Welcome to Destiny Arrows. Yet another conversation today on peer pressure. I'm your host, Anjane Mumbi. Karibuni.
Poa poa basi. Mbio za wapi tena buda?
Hey brother, nimetoka wera nimechoka man bana.
Ah, hii umetoka wera kwani mimi nimetoka shule? Ai, acha hizo mbio za kwenda wapi?
Niko ni relax man.
Aji, how?
Hey, imekuwa siku ndefu, it's been a long day man.
Ah, leo ni Friday man, deep fry. Leo ni Friday man.
Ha? Friday si ndio maana mtu enda ka relax, kuna ka weekend hapo hivyo mpaka Monday.
Cheki, cheki, lazima mshinde hapo mnang'ang'ania remote na watoi.
Si lazima lakini kwa keja.
Wacha wamaliza na vitu za Mexico.
Unajua kupeleka kwa keja mtu wangu na inaletanga shangwe.
Shangwe gani kila siku kila siku 6.
Eh, mimi najua ni mtu wa hizo, mimi sinanga mambo mingi.
Cheki, kuna hii club imefunguliwa. Nipo unaenda una mix na wazae, mnaongea politics, unajua Israel wanaulizana nini na Palestine.
Ai bazu. Club tena?
Kaa hii.
Eh.
Nani alichukua ligi?
Ah, hiyo sijui.
Tuna cheki, hauna habari.
Lakini mimi si mse wa boli lakini.
Ah, si ati ni story na kukuwa msee wa boli, ni story tu kukaa na wanaume wenzako, si ati unatoka job umekimbia tu umeenda kwa wife na watoi mshinde mkikanyagana hapo.
Oh, bazu. Ehe, nimewamiss cheza na watu hivi kidogo, furahisha mama, alafu ende ukalale.
Umfurahishe nini? Si kukua job imetosha, hiyo ni furaha tosha. Si unapeleka do?
Ah, kwa job ni uchovu, home ni kurelax.
Ah, ni poa unaenda una mix na wanaume. Unaingia kwa keja ukinuka kama mwanaume.
Haya, sawa basi. Sawa basi. Tutarudi saa ngapi tukienda?
Hatukai, si ni gidhaa ya 8 hivi 9 tuseme.
9. Sasa hivi ni 6, alafu nasema tuende
Si ndio unaenda sai home kufanya nini?
9 bazu.
Na kwa wewe kwani nani ameona kwako?
Na nafaa kuwa nimelala. Ni mimi nimeoa bazu, wewe kwa ni nini?
Wacha ujinga, saa 3. Ai, kwa dai bad.
Hiyo ni late.
We, twende uchekio club. Uchape tu moja mbili hivi.
Sichapi kitu twende, alafu bora nirudi mapema.
Ai, ni nini sasa? Sasa utakaaje hapo hivyo na maji?
Si maji kasoda hivi katawake ni wewe na kaisha, ni wewe napeleka.
Soda yani soda inatoa stress gani?
Kwani
Wewe twende nikushow, wacha umama brother.
twende basi, twende.
Hey. Home home home. Ai.
Unajua ukienda home unapumzika bazu, una relax kiasi.
Kukupumzika nini? Twende nikushow design ya kupumzika bana. So unacheki buda. Hii ndio life bana. So ulikuwa unaenda home mapema hivyo kudu. Na si wewe unapikwa.
Ai bazu, afadhali nyumbani. Tumerelax, sio na huku kumenyamaza.
Relax, relax. Mademo ananyesha huku kama mvua. So unaona hata nimeweka standby. Mwenye anaingia tu anapata tu nimemserve already.
Yaani hakuna kitu tamu huku mtu anaweza kunywa.
Sasa vitu tamu ai ni nini buda? So unataka uletewe chuo.
Ai bazu, si nikwambia mimi si mtu wa hivi vitu.
Na ndio maana umeleta utu tudo utu hata nitoa mademu.
Alitoa mademu.
Eh, utu hawezi lewa hata ukakunywa kreti.
Sasa unataka kuniembarrass basi hakuna kitu naweza kunywa na isikue kali kitu laini.
Ai, saa kaa nini? Sasa acha tuulize kaa kuna supu.
Ah, supu hapana hiyo nayo.
Eh, si ndio? Nilikwambia unaingia kwa haoko unanuka kama mwanaume.
Na hope vitu itanifanya nilewe.
Nini?
Utu.
Juu mimi nikilala kwa mtaro, kesho takuweka ndani.
Ai. Utu unafikiri mbona unaletewa tu ili? Wewe si huwa niongeze mzinga ingine. Ni aje si ufanye hivyo?
Hata hujamaliza iko kwa meza umeshaitisha ingine.
Unajua ni decoration bana. Acha tuone kitu kameza kakaeka kameweza.
Hata kama kameweza. Haja yako ni kuona kenye unakunywa.
Ni zote ni unaona? Alafu wewe kwani mademu leo wako wapi? Mademu wako wapi? Sina kwambia. Huku utajinais.
Alright. Hii ni stress ingine juu ya stress ingine. Mtu ako job, enda uende home, relax.
Hapana. Wacha nikwambie au mademu akiingia, utakuwa unachekiwa wife wako hivi unaona kaa ni gunia.
Ah, hapana.
Gaki walai.
Nini mama ni unataka kuniambia kama kitu itakuwa fanya nione mama anakaa hivi hivi hivi, hapana, hiyo si poa basi.
Ah, si utamcheki poa.
Eh, basi hapo niambie ukweli, wacha kunitupa.
Aya, ni ukweli.
Eh.
Hii itakufungua macho, yani utakuwa unaona vitu zingine hata nini.
Ai.
Si ndio maana hiyo juice ya dadi.
So, unataka kumaanisha takuwa nimefungwa macho.
Ah, unakuwa ah, wewe manze jo, hii miaka yote na hujaingia base kama hii. Ni poa unachangamka.
Ah, mimi sipendangi hizi stuff. Kasoda, maziwa, chai.
Wacha nikuulize, kwani hii pesa yote unadhokoma ni ya nini?
Sawa. Kon unajua kuna rent?
Nani alipi rent?
Unajua kuna school fees.
Ai. School fees ai.
Basi na hii inflation ukianza kutegemea pesa kama hii.
Sasa ukianza kulia school fees ya nursery, akiingia high school.
Hmm? Kila siku kila siku una spend pesa kama hii. Watu watakula wapi?
Nani?
Nywele itakuwa ya brown.
Kwa nini?
Si ni pesa una afadhali enda ukunywe kombe moja ya chai urelax ama maziwa.
Ah, hiyo nayo haiwezekani bana.
In fact heri maziwa. Hii vitu
Sasa weekend mzima ukae kwa hao. Hata unafaa kuletewa ingine.
mimi isipokuwa hata ni wewe ulinisimamisha. Ilikuwa kwa nyumba direct na nikiingia kwa nyumba hiyo usiku nitatokea sana nikienda church alafu tena nirudi Monday kazi.
Na ndio nakwambia mawives pia wao utaka kupewa ka space tu, yani unajua afanye vitu zake, atulie pia yeye.
Vitu gani na ako jikoni na bedroom niko hapo sitting nikiwatch cheza na watoto hapo hivyo.
Si unacheza na watu hii, umewabaia TV ya nini?
Eh.
Si basi ungekuwa unaenda home ah, wewe wacha kuangusha chini.
TV ni ya kuwatch cartoon lakini it is tiresome, wanaboeka sometimes.
So unaenda ku entertain.
Eh, mimi entertain nachezanga nao. Hiyo nayo si siri.
Kwani nani ameona koko?
Hapo sitakudanganya. Eh?
Nani koko nani usema?
Nilikwambia mimi ndio husema lakini wanabambikana na mimi.
Ah, oh, umekaliwa chapo wewe.
My praises alone. Eh, bazuu tena. Nakaa hii maisha inakufurahisha sana.
Ah, hii maisha iko poa. Hebu wacha ni call iko hapa na kamtu saa hii. Na kamtu tu.
Ati uniache hapa solo.
Nakuja tu, sina kwambia hata mademu anakuja.
Tibademu.
Eh, wengi wengi rangi za dhao.
Sawa, usikae bana.
Eh, bro ni aje?
Poa, niaje mtu wangu.
Wafiti?
Fiti fiti.
Mm.
Eh, ulikuwa umetulia tu pale hivyo.
Mi nilikuwa tu nimetulia hapo.
We,
Kaona ni vizuri ku make friends, kujuana na watu, unajua si vibaya.
yenyewe kumeet na msee ni poa.
Mm.
Making new friends by the way, hiyo ndio life.
Mm. Eh, hii maisha lazima tu ujuane, ujue kuishi na watu, ujuane na watu, ama vipi?
Mhm. Yeah. Ni hivyo.
Mm.
Yaani kuchapa nduri hapa na boss yangu hapa hivi.
Eh, eh.
Actually mimi si mtu wa hizi vitu.
Mm.
Ni yeye tu ameniinsist tu nikuje.
Nime notice juu nimesikia sikia venye mnaongea.
Eh.
Mazee, hii si supu mazee.
Eh?
Usiizoee hivyo. Ipeleke polepole.
Ai, niambie ukweli basi.
Juu watu wengi unapatanga umeanza hivyo kidogo kidogo, ai unapata wewe ni bazuu, wewe ni wewe sasa mwenyeji.
Mhm. Eh, wewe ndio unaletanga sasa watu.
Mm. Afadhali hata kama lazima ukuje, we kunywa maziwa yenye umezoea.
Mm. Ema chai.
Ama katufia, uache vitu kali kali kama hizi. Eh?
Eh, na si jamaa basi anaweza kuwa ni kwa sababu tena sasa hii bili imekuja.
Unaona? Mm. Hii ameenda amekwambia aje?
Ameenda Lu anakuja.
Lu kama ni Lu angeenda hivi eh? Na yeye nimeona ameenda hivi. Hiyo jue sasa hiyo ni wewe sasa ameachia hapo.
By the way, ametoka nje. Bana, hii ni rent ya miaka 3 bana.
Nikucha. Ha, hiyo sasa ni uchune mahali.
Sasa mimi nalipa hii yote.
Kwa,
Sasa hawa ni marafiki aina gani?
mm? Sasa we lazima ujipange, uache kupelekwa ovyo ovyo na mtu yeyote. Sasa yeye si ni amekuleta hapa.
Ndio jamaa kabisa na familia na watoto wanne.
Uko na familia, watoto. Ha, sasa wewe hufai kukuwa ni mtu wa kupelekwa tu vyovyote. Unafaa kuwa very responsible, very organized, unaona?
Ni kweli.
Sasa we lipa tu bill juu sasa utafanya nini?
Imagine nilikuwa natoka job, huyu jamaa akaniambia ni aje, ah, usishuke hivi home, twende hivi, tuende tubonge na wazee.
Hawezi. Mm, mm, mm,
Sasa na hata mi sikuwa na plan yote ati mimi nadhani ni anakuja kuni. Nadhani analipa hii sasa amehepa.
Amekupeleka. Pole bro.
Eh,
Unasomanga kitu kila siku.
enyewe.
Sasa hiyo hiyo ni kiboko.
Wacha ni take kama lesson ya kupelekwa na watu na kudriviwa na watu na kufanya venye wanafanya si poa.
Mm. Mm. Afadhali ukunywe ile maziwa umezoea, ukae na bibi yako kwa nyumba, ukae na amani, uondoke mambo mingi.
Wacha nikuje ile maziwa nimezoea. Wacha niite waiter nilipe hii. Waiter, kuja tafadhali. Hii bill, hii bana hii nikiweka vizuri inaweza lipa rent ya kwangu miaka 3.
Mm. Ama unaweza rudisha hii yenye haijafunguliwa juu ya huyo jamaa.
Not even 3 months, 3 good years. Sasa nataka urudishe hii yenye imefunguliwa.
Yeah?
Alikuwa atumia nini? Hii rudisha tafadhali. Nitalipa yenye ametumia nusu na hizi zangu.
Na mkiona jamaa kama huyu mnamkataza kuingia. Huyu ni kijana mdogo.
Eh.
Ama unamletea kama maziwa.
So rudisha hiyo, badilisha bill ndio ulete nikulipe. Nimesikia uchungu sana.
Kisha.
Mama Jaden, hello.
Halo, halo. Ah, Njoki.
Hi.
Habari ya masiku.
Nzuri sana.
Nimekuja.
Ah, karibu.
Si nilikwambia nitakuja.
Karibu huku kwetu mami.
Na I hope nimeacha gari yangu. Kuna watchman huku chini.
Kuko sawa.
Wasigwaruze gari yangu. Eh, hiyo gari aki range unajua siku hizi.
Iko sawa huko. Karibu sana.
Range ni stress kupark park tu kwa watu hivi bila. Hey, habari ya masiku.
Nzuri sana.
Uko?
Kabisa.
Nimekuona.
Hata mimi nakuona uko sawa.
Hey, Njoki.
Mm.
Kweli maisha ilikulemea.
Ni nini mbaya?
Anyway, yani nilikuacha hivyo miaka 2 iliyopita na wewe ndio huyu. Yaani huja upgrade hata.
Mi niko sawa lakini hebu niangalie.
Bado unavaa rinda. Wa, rinda nazo. Anyway, unazipenda. Ah, habari ya masiku lakini.
Nzuri sana.
Wa, nimekuja.
Mhm.
Haki nimekuja tu kujulia hali.
Eh.
Nilikuwa na kwa status nikaona wacha tu nikuje nikuangalie.
Mi niko salama sana.
Eh,
Nikuletee kachai?
chai.
Tumaji, unatakaje?
Eh, si unipatie chai?
Wacha nikupee kachai. Mm.
Although nimekunywa KFC kahawa ya nini? Saa ni ile tu kujazilia.
Kubali tu hii yangu iko tu sawa.
Eh. Wa, asanti lakini.
Eh? Eh, mzuri sana.
Wa, habari ya mzee. Eh, na watoto
Ako poa. Wanasoma tu. Kung'ang'ana hii maisha.
wanasoma. Eh.
Mm.
Wa, huu mdogo ako class, ako grade, nasikia siku hizi ni grade sio classes. Wacha nikuondolee hii pochi yangu usije ukaike. Najua ilitoka Dubai. Nilikuwa nimeenda Dubai last week.
Na ameingia grade 3. Mhm.
So ndio hata niliingia tu Friday.
Sisi tuko tu hapa Kenya.
Guy, bado mko Kenya?
Eh.
Wa, Kenya nayo si iliwameza.
Hatujaenda mahali.
Hata anajua unanga passport.
Mm. Sijali. Baba alisema ataniletea.
Ile tu I'm sure ile document uko nayo tu ni ya ID na birth certificate.
Unajua bado tunafanya kazi.
But usijali unafika tu hapo but ukikubali Njoki.
Mm? Acha nikuweke.
Hakuna blue band? Eh.
Blue Band. Ah, hiyo iliisha last week.
Eh.
Eh, utabidi ukule hivyo. Kula tu hivyo.
Eh.
Iko tu sawa. Ndio hiyo.
Wa,
Na kachai.
chai.
Eh.
Chai inakaa. He, hiyo ni chai.
Mm.
Yaani mnapikanga maziwa moja thamos mbili. Maziwa kikombe moja thamos mbili.
Wewe Mama Jaden uko na mbaya mbaya sasa. Karibu sana.
He, asante.
Karibu.
Mm. Eh, wacha neema tu inijazilie. Eh, niko sawa, asante.
Eh, poa sana.
Sasa habari ya masiku. Yaani nilikuwa nataka kuuliza, niliona tu kwa ka status hapo hivyo kwa simu yako, nikaona tu nikuje tu nikuongeleshe nijue unaendeleaje, watoto wako aje.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Watoto wako poa?
Juu kulingana na status sikuona ukiwa poa.
Mbona sasa?
Hivyo tu bado mko huku kwa
Tuko huku. Tuko huku as you can see.
hizi tu ni zile vitu yani mlipewa siku ya wedo.
Tuko sawa. Hapana, tume upgrade kidogo.
Hii kikombe si ndio anti ya bwanako aliwapatia, nakumbuka tukifungua presents the following day. Bado miaka 4. Kai.
Lakini unajua uzuri ni ati bado kinafanya kazi.
Kwani mzee akwangi job? Okay, hata kama yuko job anafanya job gani?
Naendanga tu hapa hivi karibu na hapa hivi kwa mechanics.
Ama ni yeye anaonanga kinini motorbikes ni yeye?
Haumuonangi?
Juu unajua pia yeye amechange. Nilikutana naye lakini sikushughulika sana.
Haungemjua. Ako tu sawa.
Ako sawa? So anaweza ana wa maintain like watoi nini, watoi bado wako sawa?
Kazi ni kung'ang'ana tu. Watoi wako sawa.
Shule wako bado kule kwa municipal.
Wana perform. Wanajaribu tu. Hey.
Wako tu hapo hivyo ni kwa municipal, lakini bora wanapata masomo.
Hamja upgrade. So hata hamjaingia kwa grades juu bado mko primary, bado mko class juu siku hizi wangu wanasoma na grades. Sa I'm sure wako bado kwa nini? Kwa classes, eh? Class 1, class 2, standard. Sorry.
Ni very hard siku hizi kufuatilia venye wanaendelea. Hii mambo ya CBC imekuwa ngumu kidogo.
CBC kwa kila mahali ni venye labda shule yao haija upgrade. Yetu tu iko sawa.
Eh.
Juu unajua sana ni group of schools. Sasa nataka kuwatoa.
Na ni shule gani hiyo?
Wanasoma group of schools lakini hata sana nataka kuwapeleka British system. Juu akifika class 4, nataka huyu mdogo wa 4 years aende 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 Ulaya.
Na sio ni pesa mingi sana. Hiyo si ni pesa mingi sana mama nani?
Sio mingi, I see pesa si kama nimeland tu Dubai last week. Nimetengeneza pesa zinakaa aje. By the way nataka kuclear wardrobe, si ukujie manguo. Although saa wewe ni size 12, utatoshana na size 16, unajua mimi ni mkubwa kuliko. Na mwili mbona ukuli?
Kai. Na venye nimeng'ang'ana
Kai unakulanga balanced diet?
sana sana sana, nimejaribu hapa ndo nimefika.
Hii TV ndio imenibamba. Hii TV ni ndogo. Ukiona yangu hii ukiwa jikoni, ukiwa bedroom una watch 55 inches. Hmm? Nilichocha mzee wangu.
55.
By the way, mzee wako ako tu hai na bado Wachina hawalali wakitengeneza TV na bado mko na hii.
Sio ni ukuta mzima.
Mpaka ufungue mimi hata sioni. By the way, it's too small. If you come to my house.
Lakini 55 inches Mama Jaden.
For real, aki hii.
Sio ni ukuta mzima. Kuja tu na maubaya.
Hmm?
Unasema unaniambia nini?
So
Unaniambia nini aki?
wacha nikushow hii maisha hii. By the way, upgrade. Hii maisha tuliachia. Hii TV inafaa kuushago.
Acha nikwambie.
Ama ipeleke bedroom, ama ipeleke bathroom ikuwe soap dish. Iekelewango sabuni na brush.
Mi unajua sitaki kusumbua bwanangu.
Utaki kumsumbua kweli afanyaka.
Aki sitaki kumsumbua.
Alikuwa akufanye nini?
Sitaki kumsumbua.
Excuse me, kazi yake ni nini?
Uski.
Alikutoa kwenyu na kapa mbele ya kanisa wazazi wako, atakutunza na kutunza watoto wako. Ona venye mpaka ulichapa, hebu nails. Hai! Nguo unafua?
Lazima sasa nani atanifulia?
Mimi sifuangi nguo hata handkerchief.
Nani hufanya hiyo kazi yote?
Niletewa washing machine, washing machine. Bili yangu ya stima ukuja 200 per month. Me I hardly do stuff manual, no. Niko mpaka na mashine ya kukanda unga.
Hebu nione.
Angalia kucha, stick-ons. 5,000 mkono moja, hii ingine 5,000 miguu. Manze umechaka, umebeat nywele.
Kwanza hata
Ebu hata eyebrows ni kama ulinyolewa na tractor, my friend. You should wa matuta
zinanisaidia.
na nini
Unajua venye nywele ni expensive siku hizi.
gani?
Nitafeed watoto ama nitaenda kutengeneza nywele kwanza? Haya.
Matuta Njoki, my good friend.
Na sionangi ni kama kuna shida, bora tu niko na kitambaa. Kitambaa inakusaidia.
Na yeye mzee anaona tu mkiwa sawa, hata hujui kuvaa wig.
Inafita eh. Baba sionangi akiwa na shida.
But then nikibomoa ndakupatia. Hii ni 30K iko kwa kichwa. 30K, 30K.
30K. Hiyo ni school fees ya mtoto. Ai, hapo ni kutupa pesa bure.
Nitato by the nakuletea. Hata tafuta wembe unitoe nikuachie. Alafu ukam nikupeleka kule msee yeye uniweka. Juu naekwango nini upper town. Si unajua upper town si hii town ya na huko chini ati Ngara sijui. Huwezi nipata Ngara nikidu. Mimi nakuanga upper town. Unaona huku hivi tao ya juu. Huko ndio naekangwa vitu zangu. Hii nywele ambia tu mzai, aki Njoki please upgrade. Hii maisha hii tuliachia watu wa ushago. Eh? Watu wana huko hivyo mashambani mama.
Mi bora arudi nyumbani.
Mafefeini, unaona mafefeini na huko mafefeini na huko. Aki at least tu ona mpaka uso.
Lakini anarudi.
Unajipagaga powder ile ya kupaka watoto huku wakivaa diaper. Unajua kuna makeup zinaitwa Huda. Hmm? Ama Huda ni parasha napigia ama ni honi napiga pararira zangu. Kuna Huda very expensive, inaanzishia makeup, kuna foundation ama unafikia foundation tu ni ya kujenga na mawe. Kuna foundation ya uso, kuna AP. My friend, utachaka hivi. By the way, ukifika third floor kama mimi na uko sijui 20 something years, utakuwa unakaa aje? Si utakuwa unakaa nyanya mzee? Eh? Mi hebu niangalie, do I look like I'm in the 30s? Huh? Hebu niangalie vizuri.
Mama Jaden, lakini hapana.
Hata sija make up by the way, nimetoka tu. Juu nilikuwa naona tu nikiwa kwa range bado nimejiadvertise.
Hiyo ni kusumbua mzee. Hiyo ni kusumbua mzee.
Unamsumbua na nini? Wangu simkanyangishangi chini. Kasa hii hiyo range nabadilisha. Nabadilisha hiyo range. Na saa tu nikikamkua kwamba tukimeet nitakuwa na gari ingine. Juu nikidrive miezi 2 naonanga tu imebeat. Sitaki. So we hata Uber hauna app.
App ni nini?
App ya Uber hauna.
Hiyo ni nini?
So umezoea tu ni nduthi.
No wonder hata uko na wrinkles. Unajua mtu akitembea tembea na nduthi anakuanga na wrinkles. But usijali, fanya hivi. Acha nikusaidie. Huyo mzee wako usimkanyangishe chini.
Akikuja.
And let me tell you, kama anakujanga saa ngapi by the way?
Ufika latest 8.
8.
Imagine.
Akidu nini nje? Na curfew? Eh?
Hmm?
Anafanya nini huko? Kuna mahali anapeleka pesa yake.
By the way.
Kuna mahali anapeleka pesa yake. Now, wacha nikupatie tips.
By the way.
Akiingia, anaingianga, anapitianga hii mlango, usimkanyangishe chini.
Si ndio?
Let him come in. Unamuitanga nani?
Babe.
Be ni manyoya. Muite we. Usijaribu kumuita babe. Babe ni kusema nini? Unaita mtu babe na anakuachilia hivi. Wangu nikimuita tu babe. 100,000 kwa meza.
We!
Shopping.
Wacha.
Food kwangu.
For real?
By the way ndakuleta ukuje uchukue unga kwangu. Juu sana napeananga msaada siku hizi. Juu akifood tu kwangu. Alafu tunakulanga unga za Dubai. We can't. Hii za Kenya hizi zina kuna vile. So akikam usikubali akanyange hapa. Umwambie first of all angalia TV. Umwambie friend yako Mama Jaden alikuwa huku na akakwambia wa China hawalali wakitengeneza TV kubwa kubwa. Acha kufanya kazi yao ikuwe rahisi.
Ndio tukue comfortable, si ndio?
You understand?
Sawa.
Anunue TV, akupeleke salon na akikupatia pesa ukuje unipigie au uniflash, juu najua utakuwa na credo. Uniflash ndakupigia. Nikuje nikupeleke salon. I mean, you are too young to, you know, you should not be like this. Eh? Kama yeye anang'ara, anafaa kung'arishe. Watu wao wanafaa kuwa kwa group of school, si municipal. Municipal ni kusema nini? Eh? Hizo shule kwanza zinafungwa na gava by the way. Haya, akufanishie hao hizi viti za velvet. Tuliacha siku ya velvet, ilikuwa siku ya kina Kenny Rogers.
Lakini hizi vya Mama Jaden hizi nazo ziko sawa.
Hapana, tafadhali Njoki, grade upgrade.
Hebu ziangalie. Ziangalie wewe.
Wewe hata najua hujui TikTok ni nini? Hujui hata
Ni nini hiyo? Hebu niambie, nichanue, nichangamshe.
simu najua hata ni kabambe.
Niambie.
Anyway, wacha tu niache kukuingililia sana, but nataka kupatia tips. Tips on how you are going to make your marriage work and you are going to make, yani, upgrade. Unaelewa? Akikuja umwambie hizo vitu zote unataka. Shopping akupelekange Dubai. Ha? Hizi vitu za kwenda kwenda hizi tu local supermarkets, and I'm not saying that si mbaya, but for you it's okay. But akikuja usimkanyangishe chini, umwambie udemand. After all, you are his wife. I mean, anapeleka wapi pesa? Eh?
Nitamwambia.
How dare he? Ah, hata nimekasirika.
Nitamwambia. Wacha akuje.
Wa, kuna simu ina hii ni biz. Wacha kwanza nimweke on hold. Niko na deal ya 200K sahi.
Sahi.
So tukikaa hapa na wewe
Na si hata wewe ni connect na hizi mabiashara zako.
utaniambukiza mashida za kwenyu. Wacha kwanza nitembee. Nataka kwenda huo jamaa angalie hiyo range. Aha. Akiangalia hiyo range, naweza kukamia na gari yangu mpya next time.
Usiende saa hizi lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Chai si mtaongeza maziwa ama utaongeza ndio ukiwa mob juu ya watoto, juu najua umenipatia na ndio walikuwa kuja wakunywe. Anyway, saidia watoi. Mnaendanga out, mnaendanga like swimo, lunch, wapi?
Once in a while. Tunaendanga tu hapo hivi kwa mkahawa tunakunywa kachai na mandazi.
Kachai, kapoa kuliko aka. Kuna pesa mzazi anafaa kupatia watoto wake, inaitangwa allowance ya watoto. Hmm? Ndio.
Nitaongelesha baba yao.
Mtoto wako wa class 2 anafaa kukuwa na kama like 50K sahi. Kwa hao tu zimelala. Wangu Saira nikimwambia, although siwezi mwambia. Wewe ukikopa mtoto wangu wa 3 years pesa atakukopesha. Tutaonana Njoki.
Mama Jaden.
Usisahau venye nimekuambia, usijaribu kumkanyangisha chini. Anafanya kazi ya nini?
Nimekusikia.
Na hizi viatu nitakuletea next time juu zimechapa na ni 7K.
Wacha akuje. Wacha akuje.
Sawa.
Aya.
Asanti sana.
Aya, kwa heri na karibu tena.
Asante Njoki. Asante. Haya.
Aya, kwa heri. Huyu. Wacha akuje huyu. Guy. Now what is this?
Hey babe, mambo? Unashindaje baby?
Babe, kitu gani? Hebu.
Hey, babe, kuna nini? Nini mbaya?
Gishuhe.
Haiya, haiya.
Gishuhe.
Umeniita Gishohi.
Nataka tuongee.
Na sijawahi sikia ukiniita hivyo tangu tukijuana.
Hapana. Niangalie.
Nakuona.
Unaniangalia vizuri?
Nakuona vizuri babe.
Si hata uniambie ni turn around, unaona venye uko nini?
Hebu zunguka.
Unromantic. Hapana. Hebu niangalie.
Ah, maliza tu babe.
Ona hii dress wewe.
Dress imefanya nini?
Rinda. Hebu ona.
Nini Linda imefanya?
Hebu angalia kichwa.
Kichwa kina nini?
Hauoni shida?
Uliniambia uko sawa na hiyo nywele.
Hauoni shida? Hapana. Mimi nikakwambia hivyo ama ni wewe ndio hutaki kunisaidia?
Wewe ukanitisha nikakataa kukupatia.
Hapana, hapana, nyamaza. Hebu angalia. Angalia hizi viti. Wewe unaziona? These ones need changing.
Babe, unajua hii vitu ni ya pesa ngapi?
Hauwezi nyamaza ikinya. Uone inataka nini? Changing. Niangalie hapa, niangalie.
Change ya nini?
Niangalie tena.
Hey.
Hii dress nimevaa the entire week. Hujaona ni shida, huwezi nini?
Si ndio hutaki kutoa? Sasa mimi shida yako ni gani?
Huwezi taka kunisurprise uniletee nivae nini?
Nguo umejaza kwa sanduku, nguo smart.
Rudi. Eh?
Wewe kila siku unavaa nguo huku hivi inakaa blanketi, sijui nini ilishonwa.
Hakuna. Alafu nikuulize umetoka wapi?
Nimetoka kazini na nimechoka sana, nasikia kupumzika tafadhali.
Imagine. Ah, hebu ona hata hii simu. Ona hii ni nini? Hapana, hii ni nini?
Hii ni simu.
Hii ya wapi?
Ati ya wapi?
Watu hawatumii simu kama hizo siku hizi.
Umeishi kutumia hii simu.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Oh God.
Hapana, hii ni nini kwanza? Umetoka wapi? Pink. Umetoka wapi? Unajua ni saa ngapi?
Leo ndio umejua hii shati inakuanga na pink color.
Ni 8:30, ni 8:30. Jana ulifika 7:30. 7:30. Leo umechelewa 1 hour, umetoka wapi?
Nimekuwa kazini, nilikuwa busy.
1 hour, 1 hour Ben umetoka wapi? Kesho hey, umetoka wapi?
Kazini. Sweetheart, kazini.
Hakuna kazi. Kazi hadi 8:30. Si hata curfew si iliongezewa, ili reduciwa to 8.
Leo ndio umekumbuka kuna kazi. Jana uko unakumbuka.
Hapana.
Na juzi.
Hapana. Unajua niko na issue kubwa sana na wewe.
Issue gani?
Angalia hii TV yetu hii. Unaiona?
TV imefanya nini sweetheart?
Unaiona?
Naiona TV nzuri kabisa.
Hii ni nini? Hii ni TV ya enzi gani hii?
Hey.
Unajua kuna watu wako na dini TV zinatoshana 55 inches.
Na kuna wenye hawana pia, usisahau hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna watu hawana TV siku hizi. Ni sisi ndio tuko na ile ndogo zaidi.
Kunao. Kunao.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni nini mbaya na wewe?
Hakuna kitu kama hiyo.
TV tuona news ama hatuoni?
Ona hata pete naona umeongezea. Yeah. Hii ni gani?
Yaani hadi pete ni urembo uko naishi.
Hii ni gani? Hii ni gani? Mimi sikukuacha na hizi. Hizi zimetoka wapi?
Lakini nilikuwa nazo toka kitambo.
Hakuna.
Huku unaziona, umeziona leo.
Sijaziona mimi, sijawahi ziona. Hizi ni nini? Hizi ni nini?
Nini mbaya na wewe?
Hii ni ya nani hata? Mimi hata iko inakaa hivi leo.
Babe, hebu.
Ah, usiniongeleshe hapana, usiniongeleshe.
Uko sawa ni nini?
Usiniguze.
Ni nini umetumia nini leo?
Usiniguze. Usiniguze kwa sababu Mama Jaden alikuja hapa kututembelea.
Ngoja, subiri. Subiri. Ati nani? Ati mama nani?
Usiniambie.
Mama Jaden.
Unajua Mama Jaden?
Bas.
Hapana, wacha nikwambie Mama Jaden.
Mama Jaden.
Mama Jaden ako na Range Rover.
Ati nini?
Sasa hata alikuwa anaenda kuchenjiwa. Hapana, unacheka. Unacheka na hata wewe unashindanga tu umelala.
Nataka Mama Jaden hana Range Rover.
Hapana, wewe unashindanga tu umelala hapo hivyo chini.
Ilikuwa inapita wapi?
Kazi yako ni ku spare parts tu za pikipiki.
Kwani Range Rover siku hizi yapitia juu?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Nini ingine Mama Jaden alikwambia?
Simu yake hata hizi tosha kwa clutch bag. Hii ni nini? Hebu angalia, hii ni nini?
Afadhali simu yako.
Hii ni kitu gani unaweza fanya nayo?
Simu ya Mama Jaden na hangingi kila siku.
Hii unafanya nini hiyo? Unajua hata kuna kitu inaitwa TikTok.
Afadhali na kupigianga.
Eh, unajuaje nini ina hangingi?
TikTok ni ya nini? Bibi yangu.
Unampigianga unajuanga ina hangaje? Ina hangaje? Uko na namba yake?
Hai, hata hiyo waka. Hii simu ni simu nzuri sana.
Uko na namba yake?
Sijui nini bana na wewe.
Hapana.
TV iko sawa, vitu viko sawa. Shida yako ni nini?
Hakuna kitu. Hapana, Mama Jaden ako na nywele. Nywele?
Wewe hauna nywele.
Hapana, nywele yake ni ile inaitwaje? Ni wig ama ni weave.
Ati
Ya 30K. 30,000.
Mama Jaden nywele imeshikwa mosodo, unaita that, unaita wig.
And we unakuanga ukimzorora.
Yaani unatumiwa tu na mwanamke hata kuharibia hapo na huoni.
Hapana. Ah, niambie. Unakuanga ukimzorora nywele kwa nini?
Si anapita, kwani sijafungwa macho, nywele yake inaonekana.
Unaangalia nini kwa nywele yake? Hapana. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Alafu watoto.
Hebu mimi usinipee pressure mimi.
Watoto unajua wako group of schools. We, hapa hivi modizi akigai.
Watoto wa nani?
Hata huwezi ona to change mtoto asome vizuri, aende to a better school.
Group of schools. Kwani shule ya Kanjoni wako? Hii shule ya Kanjoni ya group of schools.
Gani hiyo?
Watu hujui watoto wako wako inform smart sana kushinda Mama Jaden.
Unakuanga ukifanya nini na watoto wao?
Naonanga nikiendea watoto wangu wanasoma hiyo hiyo na group of school hiyo.
Ukiangalia wa saa ngapi? Mbona hujakuja na wao? Si ni mimi niliwaendea baada nini?
Nakuja kufanya nini?
Umekuja hapa kama umechelewa.
Mama Jaden, Mama Jaden kila siku, Mama Jaden, Mama Jaden.
8:30. Hapana, angalia hiyo nini? Wewe hata naona unavaa pink. You know pink is a favorite color for women.
Oh God. There she goes again.
Ah, sasa nimekupata. Look at this thing. Hii ni nini? Hizi ni lipstick.
Hii lipstick kama kitinda.
Hizi ni hapana, hebu angalia. Angalia, angalia hiyo shape. Hii ni nini? Si ni shape ya mdomo. Umetoka wapi?
Yaani mpaka unajitengenezea shape ya mdomo hapa na inakuwa shape ya mdomo.
No wonder tu unakuja 8:30. 8:30 hata huna haya. Hata hauna haya. Guy. Gesho he.
Ati Mama Jaden ati alikuwa Dubai.
Hata wewe
Subiri, ati alikuwa Dubai. Mama Jaden alikuwa kwao Githogoa kuona mama yake juzi.
wewe unajua kwao. Eh, mnashindanga na yeye.
Najua mume wake ni rafiki yangu. Nashindana na mume wake.
Hapana, ulijuaje? Mume wake hawezi kuambia kwao ni wapi?
Mume wake anakomboanga pikipiki pango akienda kununua makaa Kawangware.
Hakuna kitu kama hiyo. Nani?
Eh?
Nani? Baba Jaden is very, nani? Very busy. A very, very busy person.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ametoka hapa, Mama Jaden ametoka hapa leo asubuhi. Ameenda deal. Deal ya 200,000.
Deal ya kwenda sokoni kuchukua zile vitu zake ndogo ndogo na sindilia anauzanga huku hivi sokoni.
Wewe kazi yako tu ni kushinda, hata hauna kitu. Hauna.
Hizo ndio deal anaenda Dubai.
Sasa unaenda kuziangalia, unaenda kununua, unazijua aje?
Yaani unabebewa akili na Mama Jaden, Mama Jaden anauzianga watu nikionanga sokoni.
Unazijua aje?
Sijafungwa macho.
Hapana. Hapana.
Eh? Mama Jaden amekuwa nini hapa?
Unajuaje wewe ni Mama Jaden? Hapana.
Kila siku Mama Jaden.
Sitaki mambo yako.
Mama Jaden mpaka anakuambia hujavaa nguo mzuri nakubali.
Hata huwezi fikiria.
Si ni ukweli?
Mama Jaden.
Wewe unaona ni kama kuna nini?
Mama Jaden.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Tukipenduka hivi, Mama Jaden.
Hii ni nini? Hebu ona, hebu angalia nywele.
Penduka hivi, Mama Jaden.
Hebu angalia nywele hii sasa hata sitaki hata picha na nyinyi.
Basi sikiza hivi, kama kwa Mama Jaden ni kuzuri kushinda hapa.
Sitaki.
Mama Jaden, Mama Jaden TV, Mama Jaden TV, toka.
Usiniguze. Hata nimeenda.
Nenda ukaoleke kwa Mama Jaden kule nyumbani.
Sawa, sawa, nimeenda.
Nenda kabisa.
Nimeenda.
Nasema uende kwa Mama Jaden.
Nimeenda.
Nikifungua macho ukue kwa Mama Jaden.
Sina unamjua sana, unamjua sana.
Toka, toka.
Unamjua sana nimeenda.
Toka. Toka. Nenda kabisa. Mama Jaden. Mama Jaden, Mama Jaden, Mama Jaden. Nikiambiwa hata siulizwi nimeshindaje kazini, Mama Jaden. Imagine mwanamke anakuharibia kwako nyumbani na hata kiatu ya kuvaa peke yake mguuni anaomba. Alafu anadanganya mke wangu ametoka Dubai. Dubai ana Range Rover.
Did that really happen? Wow. Welcome to Destiny Arrows. That was all about peer pressure. With me in studio is none other than Lydia Githanga. Karibu sana, Lydia, and tell us about yourself.
My name is Lydia Githanga. I am a family therapist. I am a motivational speaker. I am also a counselor. I talk to people, I talk to men, I talk to women, I talk to teenagers, I talk to little children, and I know as you are joining us in our topic today, we shall be able to help you wherever you are.
Wow. You know, I'm laughing, Lydia.
Mm-hmm.
How easily you influence. It was you in the act.
Yes, it was.
How easily you influence that young woman. Let me ask you.
Uh-huh.
When we talk about peer pressure, we only think it happens to the young people. It does to parents?
Mm-hmm.
Tell us more. Surely.
Peer pressure is a direct influence to an individual using the peers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'll use it again. The word peer is something that it is a behavior that does not belong to you. It is a behavior that you are not born with and you just come to adapt it from someone else.
Mm-hmm.
And so most of the time we think that it is happen when you hear about peer pressure, you think as if it happens to youths and young adults.
Mm.
But unfortunately, we have seen even in homes, in marriages, it is especially the world that we are living today, the digital world, it is really affecting marriages because actually now we stopped focusing on the youths. Now we started focusing on the married people, and maybe the upcoming couples. And when people go out there and maybe see something different happening to this other person, they want to adapt to their life.
Mm.
Yeah, that's the clear definition of peer pressure.
Mm.
Just a direct influence, a direct, just something like you're like being forced to do something that you're not used to doing.
Mm.
Yeah.
Yeah, because look at the man of the house being influenced to actually go the other way of going to the bar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
That's not his character.
Yes. Yes.
And now here comes the wife, and she's now being influenced to the point of breaking the marriage.
Mm-hmm. Yes.
I hope she'll be brought back.
Hope so.
That was very sad.
Wow.
Very, very sad.
I'm looking at the aspect. Let's first look at the man here, the husband here.
Mm. Mm. Yes.
We are looking at a very humble family. You heard even in the seat that there was a wedding.
Mm-hmm.
And so these people, when they got married, they were good friends until Mama Jaden came in.
Yeah.
And before that, I'm looking at the aspect of this guy being a very humble man, goes to his home at actually before 7.
Mm-hmm.
And you saw even the wife was looking at the watch for him because she's used to my husband coming very early at home.
Mm.
And so when she looks at this time that the husband has arrived, maybe some few minutes later after 8, the wife becomes furious.
Mm.
I'm looking at the aspect of this guy meeting the friend and maybe actually being diverted to going to drinking in the club.
Mm-hmm. Yes. Mm.
And in quotes, I will say that maybe he was just invited for one drink. And that is how you see people changing. Because this guy, he has never drunk. And let me use it as he's not a person who has been outgoing. And one time he just meets the friend and he is persuaded to go to the club.
Yeah.
And looking at the aspect of he doesn't even drink, he's even bought for, there are these mild drinks that are not that do not get you drunk easily. So the guy indulges and drinks.
Of course, when they talk, when you know they say, oh, it is one for the road, and that one for the road does not bring out things very very good.
Yeah.
And the guy is left there actually with a bill.
Mm.
You see, this other friend of his amepotea na bill, and he's the one who had taken him for a treat.
Mm. Imagine. Mm.
So what has happened to this man? He's going to spend money that he had not planned for. And maybe the bill was almost 3,000 because let's assume there were I think three or four people. So definitely if they have taken a few drinks, let's assume it's around 4,000, even depending on the place, because there are cheap places and there are expensive places.
Mm. Yeah. Mm.
And so this guy has come to a place where he has even bought something that he has not planned for.
Yeah.
That is why there are chaos at home, because now he has come to the club, being diverted to from his home to the club, and now he's seated there. So one thing this guy has done, he has just joined a direct influence that he was not actually supposed to do. And so the friend runs out without paying the bill, and he ends up paying the bill. And then you'll see that maybe amepata hiyo habit ya kutaka ku I'll do this again, or maybe not, he enjoys the company, or maybe he does not enjoy the company.
Mm. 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 Mm.
So it is very unfortunate because this guy, one, it is something he has never done.
Mm.
And so in future you'll see maybe even without getting the wife involved or the children involved, him himself, there's something, there's a pit he has gotten himself into where nobody, unless he himself will free himself from that horrible pit.
Mm. Already. Mm. Mm. Then he goes home
Yes.
and finds the wife has already met a lady who now has already told her there is another life.
Mm-hmm. Mama G. Ooh. Mm-hmm.
What you're living, what you're doing, what you have. Mm-mm. There is something else better. You need makeup, you need TVs, you need goods, you need cars.
Yes.
And this guy, remember, now he has already maybe used money from the bar that maybe even he didn't have.
Uh-huh. Yes. Yeah.
And now here is the wife.
Mm-hmm.
And I think that's how he reached boiling point and had to just, that's not right to chase her out.
Yeah.
You need to come around the table and talk about this.
Yeah. That's true.
So now, let's come to the point of peer pressure.
Mm-hmm.
Do you think this will affect the children? Whatever they are going through, they have gone through, both of them.
Yeah.
Do you think it will affect the children?
Yeah. A lot.
How?
A lot.
Mm.
Like I said earlier, this has been a very humble family.
Yes. Mm.
So these kids were used to getting their father home at 7.
Mm-hmm.
Maybe the dad sits down with the kids. They do their homeworks, they play a little bit.
Mm.
And maybe the dad goes and takes even the kids to sleep. Maybe read them bedtime stories, but not here in Africa. I'm thinking the moment the man comes home drunk, and you know, when somebody has taken one or two, honestly, you don't behave like the way you behave when you're normal.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
There's that behavior you just adapt and you're not yourself. And so maybe to some, when you drink, sometimes it takes from different levels. You may keep quiet, don't talk, or you may come shouting.
Yeah.
I've heard of men who come asking, "Who do you say I am?" And you said it from the gate. And the kids were not used to this tone of voice.
Yeah.
Eh? So I'm sure when the moment the guy gets home, the husband gets home, the kids are already scared.
Mm.
This is not the man that we used to know. This is not the dad that used to come and maybe say hi to us, maybe play a little bit with us.
Yes.
So he's brought another cartoon, a cartoon that they've never gotten used to.
Mm.
And so when he sits down, he demands food. Give me food, or I start, I've seen them, I've seen the behaviors. And most of us come from those kind of families.
Mm. Yeah.
And so these kids are affected. One, they start withdrawing. They start getting scared of you. One, they will never relate with you.
Mm. Mm.
One, you become their enemy.
Yeah.
Yeah, they'll never even tell you anything that pertains their life, even as they are growing up.
Mm-hmm.
The other thing, they become so scared.
Mm.
They are even afraid of talking to you.
Mm.
When they know that your time has come, it's around, they all go to bed. So you're left there, you and your wife.
Mm.
And maybe I've had most of the men who quarrel a lot.
Yeah.
Eh? When they come in the house, they quarrel a lot. They quarrel with everything, utensils.
Mm.
They go to the kitchen, they bang everything. And so these kids will start just getting scared of you. So you'll find that they'll never relate with you.
Mm.
That is one. They will never relate with the mom because now they are also afraid of stressing their mother out.
Mm. Mm-hmm.
Because once your child sees that you are not yourself, That child will be affected, even in education, even in their school.
Mm.
And that is why you find, that is where the, what like we said, children are like sponge.
Mm. Mm.
So when that sponge, it learns from you.
Yeah.
So that young man or that young woman, when you don't give them attention, when they see you arguing, they go looking for attention elsewhere.
Mm. Yes.
So what happens to this young girl? She'll go get a man, a boyfriend, or this guy goes get a girlfriend, and that is where they draw their attentions from. Later you find them doing things that they were not supposed to.
Mm. Okay.
Yeah.
Wow. So I believe even the woman will change in a way. You know, she has already like seen, wow, you mean there are other women and who get this from their husbands.
Yeah.
And so the conflict at home actually, as you have said, will actually affect the children in a big, big way.
Mm-hmm.
So, Lydia, I'm trying to look at now the parents actually are being influenced by their own peers.
Mm-hmm.
Eh?
Yes.
So now, what would you say about the young people? Should now parents understand the aspect of peer pressure and not blame the young ones like it is something they can, you know the way you approach a child and like, why did your friend influence you on this, eh?
Yeah. Mm-hmm.
You mean you don't have self-esteem? You mean you don't have your own principles, eh?
Yeah.
And you feel you are the king or the queen, eh? You know it all. So it means, what do you mean, what should we tell the parents when they are dealing with peer pressure when it comes to children?
I'll give you a very brief story of where we grew up.
Mm, yeah.
Well, we grew up having my father who used to drink. Eh?
Mm-hmm.
And one time we really wanted to know what this my father normally drinks. And one time we went to his bedroom and we took a glass. And I am thinking my father just wanted us never to drink because he put that thing there on purpose.
Mm. Mm-hmm.
So we went, me and my other sister, and we went, we took something little, we just poured it in a glass and we felt good. It should have been something like whiskey or so.
Mm.
My dad went, and then we added water.
Mm-hmm.
You know, my dad being used to these things, he knew that this thing has been added water.
Yeah.
So he came in later in the evening. He removed it and then put, you know, mwarubaine that looks like whiskey.
Uh-huh. Very bitter.
We have never drunk. It was a way of disciplining us. And I'm thinking my father was very, very tactical. He knew one time they will onja, one time they will.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
And oh, definitely we did. It is wrong to say this on media because I know they'll be watching. Sijawanika. I'm just saying it. I'm just giving a good example. And so this is what we learned from her, that drinking is wrong.
Yeah. Mm.
Though he used to do it until to date, nobody in my family does those things because I'm thinking of how now we've adapted.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We are girls. The way now we used to see him behave when he's drunk, you know, especially for a woman. And so we have grown up knowing.
Mm.
And even my own mom, the way she brought us up, she used to tell us, even if your daddy does this, never do this.
Mm-hmm.
And so that is how we've grown up knowing. And another thing about now the peer pressure in children.
Mm.
The same, we grew from those families, where you saw most of the families in our times, they used to have cars, you know, big stone houses.
Yes.
Yeah, you go to a place, you admire.
Yeah.
But you see, when you go back home, that is the life that you are in until the day maybe our parents took the other step of doing what they were supposed to do.
Mm. Mm.
So I'm looking at the aspect of these youths that are coming up, and I'm looking at them, actually the parents being the picture to their future.
Mm. Mm.
And I'm honestly, I'm worried because the way we are bringing them up, you know, we actually we are also, I want to say that even parents are competing with others.
Mm-hmm.
Yeah, there is that competition. There is this man who wants to, when my son finishes from four, by the time my son is 18, 14 years after class 8, akona driving license, you know.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
By the time anamaliza form 4, if my child's neighbor is driving, so be it, hata wangu drive. And you know, so when that boy goes to a school whereby a child, another boy does not even know how to ignite a car, definitely that boy will be disturbed.
Mm. Mm.
So what happens to this young man?
Yeah.
He goes home, "Daddy, why don't you have a car?
Mm.
Hmm? You know, so and so has a car. You know, so and so alijua driving akiwa class 8, you know.
Yeah. Mm.
These things, and they're really affecting the society as per now.
But by the way, when a child now, imagine now, just the way you're putting on that scenario.
Yeah.
Mm, You go to a friend's place, you're with your child, and you go there, you find they have a screen bigger than yours, better sofa sets than yours, better car than yours.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
And after the visit, the child pressurizes you that mom, dad, we have to have this. And the child gets stressed, by the way, and maybe the lowers the self-esteem.
Mm-hmm.
As a parent, how are you supposed to handle that?
I'm thinking that is what now we start by responsible parenting.
Mm.
I mean, it is good to make this child understand that is where you are.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You can't fly without wings.
Mm-hmm.
I mean, you can't just go stealing just to make the child happy.
Mm-hmm.
It is good at least to show, to call them, actually organize even some dinner time, even if you don't have much to give.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Let them know that this is the level that you are in at that point.
Mm-hmm. Yeah.
And actually assure them when time goes by, these things will start rolling out. They'll start coming out by themselves.
Yeah. Mm.
Another thing, it is good to talk to them even at their tender age.
Mm-hmm.
At least show them that things don't just come.
Yeah.
Show them responsibility. At the end of the day, even the ones that have gotten those things, they have worked.
Mm-hmm.
It is good to also encourage them to work hard.
Mm. Yes.
Yeah.
So you're bringing the aspect of talking to them, even financially, where you are financially, and the sources of finances.
Yes. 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 They should know. They should know. Yes.
And to get to these finances, what you should do.
Mm-hmm. Yes.
So talking to the child really helps.
Mm-hmm. A lot. A lot.
Very.
Yes.
Yes. So it is also good. Eh? I found it very good when you discuss finances on the table with the children, where you say, I earn this much.
Mm-hmm. With the children. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
It is very good and very important.
Mm-hmm. Yes.
I earn this much and I pay this amount for the rent, for the food, and this is actually the balance.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
And this is what we can afford at such a time. And it makes that child open up his or her mind and see maybe everything in different angles and able to understand why so and so has very nice shoes, yet I don't have.
Yes. Mm-hmm.
Maybe mom and dad is really struggling, and will encourage that child actually to grow and work hard and be diligent in what they are doing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And lack of this has made these children, I believe, to come up with that kind of thinking that if dad has houses, property, it is mine.
Yeah.
I don't need to work hard. This belongs to me.
I'm the hair. Mm-hmm.
Eh? That kind of thinking. So thank you so much, Lydia, for that. Maybe as we wind up, we would now bring in, maybe you would explain to us or tell us about how are you supposed to guide your child when they are, you feel surely that they are being pressured.
Mm-hmm.
They are being pressured in all ways, at school, from college, from their neighborhood.
Mm-hmm.
How, as a parent, are you supposed to approach this?
We normally, I love the way when schools close, there's that thing we call holiday camps in schools.
Mm. Yeah. Mm.
We also call them youth camps and what have you.
Mm-hmm.
And I'm thinking, first it should come from the house. It should come from you, the parents.
Mm-hmm.
And before I go to that, there was that aspect of finances.
Mm.
Before you talk to the children about the finances, let it start with you, the couple, the husband and the wife.
Mm-hmm. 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 Mm.
In many families, we have realized that my husband will never know how much I earn, and my wife will never know how much I earn. As a matter of fact, M-Pesa pin, I don't know. Which is a very serious, very, very serious.
That is a topic for another day. Very sensitive.
And so when we are bringing how much we earn here, how much do you think I earn?
Mm. Mm.
I cannot come bring my check here or my payslip here while my husband does not want me to know.
Mm-hmm.
And so many times, if you disagree on that issue, definitely you cannot tell it to your own children.
Yeah, you can. Mm.
And so coming to that point of how we can help out with peer pressure, one, it is good to talk to these children at a tender age. Let them know, just like we've said, discuss issues pertaining how you want them to live, how you want them to grow, their responsibilities, how the world is also revolving and how the world is changing people.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
The other thing, we should sit down our kids and tell them about the dangers.
The dangers of peer pressure, the dangers of taking drugs, the dangers of alcohol. I mean, you actually, most of them even end up being thieves. Because now, when a child indulges in drugs, then definitely you cannot even put the purse where they can see it.
Mm-hmm. Mm.
Because one thing they know, they just steal it and go get drugs.
Yeah.
Actually, for him and maybe for many others out there.
Yes. Mm.
And so it is good to have these open discussions in your family. Let it start with the parents.
Mm.
Start with the parent, the nuclear, the extended, because now when you've talked to your cousin, when you've talked to your son, there's a cousin. So what will happen? This son will go tell the cousin what we discussed. And then the cousin will want to tell the other cousin. And so this thing, the society begins from your home.
Mm-hmm.
If I make my home a better place, the society definitely becomes a better place.
Yes.
Another thing, it is good that the society knows. Yeah, and when maybe when we mark one family that has these hooligans and these youths that are becoming, it is good to address it. We are so much afraid of addressing Anne's son because maybe Anne will hate me.
Mm. Mm.
I'd rather tell you the truth and then hate me later, because at the end of the day, I'll have helped that child.
Yes. Mm. Mm.
If I have a son who has maybe strayed and you are afraid of telling me, please let me know, because he might be doing these things and I don't know. I honestly don't know.
Mm.
And so what is happening, he's going hiding away from me, goes and takes them, and then comes back home pretending to be very sober. But I know he was with your son. So what will I do?
Mm.
I'll be spoiling him and my son. So it is good the society should know when they see such kind of an issue even in the village or the community.
Yeah. Mm.
Let us talk about these things. At the end of the day, they will help the kids and even in their future.
Yes. Mm.
Yeah.
So we're coming up, I think from the discussion, it's very clear now that there is positive pressure and also negative pressure. So what would you say about that, Lydia?
I would say that there are kids who have been brought up by parents who made wrong decisions in life, and it is good when you realize that your mom or your dad has not been a good parent to you.
Mm. Mm.
It is good also to change the environment.
Mm-hmm.
One, work with your own thinking. It is good that you know how am I to live, how am I supposed to live responsibly. If your dad made those mistakes, don't do them.
Mm.
Yeah, if your dad used to drink, don't drink. If your mom used to do stuff that are not, we've had even moms who have been bringing up children and they are all over clubs and what have you.
Yes. Yeah.
And so the girl grows knowing that my mom, this is what she has been doing.
Mm.
Don't follow suit. I mean, you can just change the story and maybe rewrite the story.
Yeah. Yes. Mm.
Yeah.
Great. So with me in studio has been Lydia Githanga, and that was great. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
What's your parting shot?
I normally tell people to run their own race. I mean, we were born differently, in different families, different communities, different villages, different nations. I normally tell people it is good that when you evaluate yourself, know what is good for you. Always live a responsible life, a life that is pleasing yourself, a life that you feel even when you hit down the pillow, you have done your best in life. So keep on having a positive mind and leave the rest to God.
That has been Destiny Arrows. Kindly give us your feedback via the contacts on the screen. Until next time, keep watching.